Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni. Again, this is BM Online TV. Call me John First Perfect Man. Kwenye Instagram natumia johnfirst004_tz. Niko na msanii wangu hapa, mshikaji mmoja ambaye anafanya poa sana, anafanya mziki wa Bongo Flava, mziki poa sana kutoka kanda ya Ziwa. Ni msanii fulani ambaye harakati zake za muziki sana anazifanyia UK. Simaanishi United Kingdom, ila sehemu moja unapaita Ukerewe, wilaya mpya kabisa, jiji la Mwanza. Lakini right now yuko ndani ya jiji la Mwanza kwa ajili ya kazi zake mpya na vitu kama hivyo, lakini pia ana vitu vingi sana ambavyo anataka kuzungumza kwa ajili ya kuwafikishia Watanzania. Bro, vipi?
Poa, mambo vipi bwana?
Fresh, uko poa?
Kama kawaida.
Wanakuita Zuyu.
Zuyu boy.
Harakati vipi?
Fresh kabisa.
Jina lako kabisa ambalo tulipewa na baba na mama unaitwaje?
Jina kabisa naitwa Didas Mzuyu.
Didas Mzuyu.
Didas Mzuyu.
Kwa ndo tukazaa Zuyu Boy.
Zuyu boy.
Nakubali.
Yeah.
Harakati vipi?
Fresh kabisa brother.
Nje ya muziki tunajishughulisha na nini?
Tunapambana pambana na shughuli zingine huko huko Ukerewe, mambo ya uvuvi, udagaa tunachukua tunasafirisha sehemu sehemu, ndo shughuli za nje ya muziki hizo.
Kwa hiyo mpunga umake dagaa biashara kubwa sana.
Kidogo kidogo hivyo Allah anasaidia.
Oh yeah. Nice. Huko Mwanza saizi harakati kwanza za muziki pale Ukerewe zikoje?
Harakati bado tuko nyuma, lakini tunajaribu kusogeza sogeza ili walau tufike na sisi sehemu ambako watu wengine wamefika.
Oh yeah.
Yeah.
Changamoto mnazozipitia wasanii pale Ukerewe ni zipi?
Changamoto ni nyingi, production bado ziko low sana, alafu pia video directors hawapo wa kutosha, kwa hiyo bado tunaendelea kupambana pambana walau na sisi tufikie malengo ambayo tumejipangia.
Nice.
Yeah.
Kuna nyimbo yako moja inaitwa Sawa Sawa, eh?
Yeah, sawa sawa.
Ya ile amefanya Kenny Keys, ndio?
Can you kiss, yeah.
Ile nyimbo production ilikuwa ni Ukerewe kule kule au mjini hapa?
Hapa hapa mjini Pango Records chini ya producer King Fenya.
Oh yeah.
Yeah.
Ilikuwaje ukatoka UK afu kaja mpaka Pango Record? Aliyekuwa director alikuwa ni nani?
Nafikiri ni moja kupanua mawazo, lakini pia ilikuwa sio connection rahisi, ilipitia kwa Brother Sajna.
Ah, okay, mwana wa Iveta.
Yeah.
Oh yeah.
Ilipitia kwa Brother Sajna ndo ambapo tulikutania.
Sawa.
Yeah.
Sababu ilikuwa the first time unakuja kufanya kazi town hapa, changamoto ambazo ulikutana nazo toka utofauti wa Ukerewe na kufanya kazi mjini hapa ilikuwa nini?
Changamoto zipo, tumezoea kule tunafanya kazi pasipokuwa na malengo makubwa sana. Kwa hiyo nilipokutana na vichwa tofauti kidogo ilinipa changamoto. Kwa hiyo unakuta watu wanakuongoza katika mwongozo wa mambo ya mafanikio zaidi, wanakufikirisha vitu vikubwa, wanafikiria vitu vikubwa, kazi kubwa, ili hadi malengo yako yatimie basi.
Sawa, kazi ilikuwa kubwa, kazi ilikuwa nzuri. Kiukweli Fenya hajawahi kufanya kitu kibaya, lakini pia Kenny Kiza anafanya kitu poa sana.
Yeah.
Lakini ngoma imekaa muda sana hatujaachia project nyingine. Changamoto iko sehemu gani?
Changamoto ilikuwepo, nafikiri tofauti na bajeti, lakini pia uongozi kutoka kwenye mfumo kulikuwa na changamoto hapo katikati. Kwa hiyo ikabidi kwanza ni stop ili tujipange vizuri, turudi na project kubwa zaidi.
Nice. Zuyu Boy ana management ambao anafanya nao kazi kule Ukerewe, labda management yake iko mjini hapa hapa?
Mwanzoni kabisa nilikuwa sina management. Nilikuwa hivyo hivyo tunapambana na mimi mwenyewe na walikuwa wananishika mkono baadhi, ili mradi malengo yafanikiwe basi ndio hivyo.
Nice. Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa sababu ngoma ina muda mrefu sana na hatujaachia track nyingine, na hii hapa ni 2020 ndo tu, yani iko mwanzoni mwanzoni hapa. Mipango ikoje sasa?
Mipango iko vizuri kwa sababu nafikiri nipo kwenye uongozi mpya.
Nice.
Ya uongozi mpya ambao unanisimamia sasa hivi uko kwenye malengo makubwa zaidi, maono makubwa zaidi ya kufanya project kubwa, ili mradi tufike mbali.
Sawa.
Yeah.
Uongozi wako mpya uko Ukerewe au uko mjini? Na kama ni mjini hapa ni wakina nani hapa?
Uongozi wangu wa sasa hivi uko mjini, uongozi wangu mpya unaitwa Ntanta Empire.
Okay.
Ya, kuna kiongozi wangu wa hiyo kampuni mpya ni King Fenya, ndo ambaye anasimamia hiyo kazi sasa hivi project ya
Nakubali. Oh yeah. Okay, nice. Sawa, King Fenya ndo anasimamia Ntanta Empire, na naamini King Fenya pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanasimamia project za Sajna.
yeah.
Naamini ndo maana halisi ya wewe connection ya kutoka kule kuja hapa akawa ni wewe Sajna. Lakini right now Sajna na King Fenya hawako poa, na Sajna ndo alikupeleka pale kwa King Fenya. Kuna tofauti yote ambao umetokea kwenye kazi zako baada ya kuona Sajna tayari hafanyi kazi na wale watu, lakini wewe bado unaonekana kubaki?
Iliniathiri kiupande fulani, lakini kutokana na uongozi wangu mpya sasa hivi ulinishauri bwana, focus na kazi, mambo mengine achana nayo. Kwa hiyo ikabidi nifuate hayo, sikuwa na kipingamizi.
Oh yeah.
Yeah.
Sajna hajakupigia simu kuambia chochote kwamba labda kwa sababu mimi nimetoka huku labda nataka nikuelekeze njia zingine na vitu kama hizo?
Hapana, hajapiga simu.
Hajakupigia.
Yeah.
Na ikitokea kupigia labda kati ya neno kuhusu uongozi wako, nini cha kumwambia?
Sina cha kumwambia sababu sasa hivi nipo kwenye mikataba migumu ambayo inanisimamia, kwa hiyo siwezi nikaenda kinyume na mikataba.
Oh yeah.
Yeah, labda siwezi kabisa.
Na. Okay. Sawa. Mipango sasa na management yetu mpya iko vipi? Kwa sababu kama kweli uko chini ya King Fenya, na maana uhakika wa kufanya kazi ni 100%, lakini pia Fenya ana ukaribu mkubwa sana na Ken Kiz, kwa hiyo kuna uwezekano wa kutengeneza audio kali na chupa kali. Mipango ya 2020 ikoje?
Mipango iko vizuri, nadhani project iko tayari, tuna endapo Mungu atasaidia uzima, inshallah Ijumaa au wiki hii kabla haijaisha tutakuwa tumeachia project mpya.
Naachia audio au naachia video kabisa?
Kwa pamoja vyote, audio na video ya.
Naachia video. Kashuti nani video?
Video director Ken Ukizi.
Oh yeah, afa audio kaua mwenyewe King Fenya.
Audio Ken mwenyewe, mzee wa Empire.
Sawa. Sawa, wewe ni mtu ambaye unatokea Ukerewe na harakati zako mara nyingi uko unazifanyia huko. Right now una uongozi mpya ambao unafanya kazi mjini hapa, si ndio?
Yeah.
Sasa wewe unaishi Ukerewe au usharudi mjini kabisa, umehamishia makazi yako hapa?
Sababu hatuwezi, binafsi siwezi nikaacha nilichokuwa nakifanya mwanzo kwa sababu muziki bado hatujaanza kwenda vizuri sana. Kwa hiyo lazima nipambane na huku, tukipata kidogo tunaweza tukafanya ikasaidia hata kampuni pia kufanya vitu vingine vikubwa zaidi. Kwa hiyo siwezi nikaacha ile shughuli ya mwanzo nikahamia kwenye muziki moja kwa moja, kwa navutana navyo kwa pamoja, ambapo nitakuona kunaenda vizuri zaidi, nitakuwa na maamuzi sahihi.
Lakini maana halisi ya msanii kuwa na management ni kwamba management inatakiwa isimamie mpango mzima wa msanii aishi na maisha mengine, vitu vingine kama hivyo vyote viendelee, program za muziki, maisha yake na vitu kama hivyo. We mikataba yako ikoje na kuruhusu kufanya kazi zingine huko pembeni?
Ya, inaruhusu sababu mkataba inaeleza kila kitu, inaruhusu. Na mimi nafuata mkataba unavyosema, kwa hiyo haijanibana sana mkataba kusema nisifanye na shughuli zingine za nje ya muziki, bado haijanibana sana hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Sababu sisi tunachoamini muziki ni hisia, muziki ni idea. Idea inaweza katokea wewe uko Ukerewe afu King Fenya uko Mwanza, mnafanyaje?
Mara nyingi nakuwa mjini.
Unakuwa town mara nyingi.
Mara nyingi sana.
Kwa hiyo town pia hapo una shughuli zako ambazo unazipiga tu fresh.
Yeah.
Okay. Nice. Neno moja labda la kuambia wasanii ambao wako Ukerewe ambao umewaacha kule, ambao ulikuwa unafanya nao kazi pia, lakini right now unafanya kazi town hapa. Yaani neno la kuwashauri kwa sababu naamini wewe kuna mabadiliko tayari unayaona baada ya kuja kuanza kufanya kazi mjini, si ndio? Neno moja la kuwashauri.
Neno moja, lazima tufocus na malengo. Ya, tukishakuwa na malengo, tusifanye kazi kwamba hii kazi nimefanya inakaa tu ndani, nasikiliza nini ile unasikiliza washikaji, mwisho wa siku kazi haiendi. Ndio hiyo kubwa nawaambia kwamba tufanye kazi kwa malengo ambayo tufocus, tunatamani kwenda sehemu fulani, tufike hatua fulani, hiyo ndio kubwa ambalo nataka niwashauri.
Sawa.
Yeah.
Wasanii wa Mwanza wengi sana ambao wamefanya mziki mzuri sana wameenda juu, alafu sasa hivi tunaona kama upepo umekata. Nadhani hata wewe miongoni mwao unawafahamu. Na ile ni picha halisi kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa kuna sehemu walifeli, si ndio? Wewe mipango yako ikoje kuhakikisha kabisa tukikuona umeenda basi iwe ni direct, hakuna ile za kuyumba yumba tena?
Mimi naona kikubwa hapo ni discipline chini ya uongozi wangu ambao ninafanya nao kazi sasa hivi. Ni discipline tu, nitaonyesha discipline ya kutosha, ili mradi tufanye kazi kwa mafanikio makubwa basi.
Okay.
Ya, kikubwa discipline.
Zuyu Boy anaandikiwa nyimbo?
Tuna share idea, nyimbo tunaandika kwa kushare idea na producer, tunachokipata hicho tunakifanya kwa ukubwa, basi kinapita.
Kuna msanii mwingine yote tofauti na producer wako ashawahi kuandikia nyimbo?
Bana.
Wasanii wa Mwanza wana changamoto ya kutokuandika hit song. Ili kwako likoje?
Hit song inategemea na unakutana na production gani, lakini kwa upande wangu toka nimeanza na production mpya ambayo nafanya nayo kazi sasa hivi ya chini ya King Fenya, sijawahi kufanya ngoma ambayo haijawa hit song.
Hatujaziona lakini hizo ngoma.
Ngoma imeenda sawa sawa, siku nimefanya chini ya King Fenya.
Ah, hiyo ni sawa sawa, bado ni moja tu.
Yeah.
Wasanii wa Mwanza mna uwezo mkubwa wa kuandika nyimbo, lakini hamwezi kuani kuna nyimbo na hit song. Wasanii wa Mwanza mna uwezo mkubwa wa kuandika, lakini hamwezi kuandika hit song. Changamoto iko sehemu gani? Au wewe kama wewe sasa Zuyu sasa ambaye tuseme ni upcoming, ambaye bado una track moja tu ambayo ndo inafanya kazi YouTube kule. Mipango yako na mategemeo yetu kwako yawe yapi?
Mategemeo yawe makubwa, sababu naamini uongozi ulioko sasa hivi hatuwezi tukawafelisha kwa lolote. Naamini kazi zote zitakazokuja zitakuwa ni kubwa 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 zaidi.
Sawa.
Yeah.
Tunaamini una store kubwa sana ya ngoma, kuna collab labda za nje ya Mwanza au labda za ndani ya Mwanza hapa hapa.
Ziko za ndani na za nje pia. Zote zina hiyo bado iko chini ya uongozi, kwa hiyo uongozi unaweza kuzungumzia zaidi, si sababu mkataba unanibana kuzungumzia hiyo.
Mwanza umefanya na nani hapa? Haruhusu kuongelea collab zako ulizozifanya.
Yeah.
Na nje ya Mwanza labda hapo Dar es Salaam wapi huko umefanya na nani? Na au na hiyo pia uongozi hauruhusu.
Hiyo pia hiyo chini ya uongozi.
Lakini tutegemee mawe makubwa.
Mawe makubwa zaidi yanatoka.
Kwa kuna msanii mkubwa tayari kaishatia kitu mle kwenye nyimbo zake.
Sana, wengi ambao wameshaweka hizo Kazi.
Oh yeah. Kwa tegemee wiki hii tunaachia track kali tu na vitu kama hivyo, si ndio?
Yeah.
Okay, sawa. Labda neno la mwisho la kuambia Watanzania kwenye career yako ya muziki na vitu kama hivyo.
Neno la mwisho ni kuwaomba sapoti ya ikiwemo mimi ni msanii ambaye ninachipukia Zuyu Boy, wanipe sapoti ya kutosha, lakini pia uongozi wangu mpya ambao nafanya nao kazi sasa hivi Ntanta Empire, waendelee kutusapoti kwenye mitandao yetu ya kijamii, wapi na wapi, ndio wapate taarifa zaidi. Kwa nafikiri watapata update nyingi sana.
Sawa.
Yeah.
Nice. Swali la mwisho nataka nikuulize. Sisi tunachoamini kwamba msanii anahitaji kufika, msanii anahitaji mafanikio, na ili apate mafanikio lazima apate nguvu kubwa pia, ikiwemo kifedha na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ikitokea leo kuna management mpya anataka kufanya kazi na wewe, uko tayari?
Na bado niko chini ya mkataba, siwezi nikafanya maamuzi kwa wakati sasa hivi.
Kwa uko tayari kuvunja mkataba?
Siko tayari.
Hauwezi.
Yeah.
Huwezi enda popote.
Yeah, siwezi.
Nice. Zuyu.
Yes.
Tumia kamera yetu ya BM Online TV. Naamini unaonekana sehemu nyingi sana.
Yeah.
Sawa. Msanii mmoja ambaye unamkubali Bongo ni nani?
Msanii mmoja ninamkubali Bongo, Matonya.
Kwa nini Matonya?
Matonya is a vocalist. Ni vocalist, bonge la vocalist, kwa hiyo vocal lake linanishawishi sana na mimi nifanye mazoezi kwa bidii walau nifikie ile level ambayo alifikia Matonya.
Ndo anaye kuinspire.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee na wewe utakuwa alafu bado uta drop kama Matonya.
Yeah, sio hivyo. Kwani Matonya haja drop, bado yupo kwenye piki kabisa.
Kweli?
Sema watu hawamfuatilie.
Hatumsikii kabisa.
Ah, ndio mfuatilie sasa. Sisi tunafuatilia, tunayemfuatilia tunajua yuko sehemu gani.
Ana nyimbo mpya sasa hivi.
Anayo.
Inaitwaje?
Inaitwa One, the One, bado sijakariri title name ya song.
Sio inspire yako. Sema uliwahi kumpenda kipindi cha Violet na vitu kama hivyo, si ndio?
Hata sasa hivi namfuatilia sana Matonya.
Kabisa.
Yeah, namfuatilia sana.
Nice. Safi. Nyimbo tano ambazo unazikubali wewe za wasanii wa Bongo.
Nyimbo tano, ya kwanza ya Alikiba, ile kadogo. Alafu pia nyimbo nyingine ni ya Bestinaso Halima. Nyimbo nyingine ya Matonya Vaileti, alafu kuna nyingine msanii mwingine hapo. Nafikiri hizo tu ambazo zipo kichwani mwangu muda mwingi ndio zinakaa zinafikiria hizo.
Okay.
Yeah.
Swali moja la kizushi. Mara mwisho kutuma SMS ilikuwa lini?
Leo.
Unajua kirefu cha SMS?
Kirefu chake bado sijajua.
Tuishi humo, sio? T-shirt yako ina rangi ngapi?
Sijui kirefu chake. Ina rangi mbili. Ina rangi mbili.
Hivi na hivi.
Njano na nyeupe.
Watanzania amepata kweli huyo? Atazingua. Tuishi humo. Anaitwa Zuyu Boy, ni msanii wa Bongo Flava, anafanya poa sana.
Yeah.
Ana video yake ambayo iko YouTube right now inaitwa Sawa, eh? Sawa sawa, eh?
Sawa sawa.
Okay, right.
Yeah.
Watu wakitaka kupata social network, sehemu zote zote ambazo taarifa zako zinapatikana kwa uhakika zaidi.
Yeah. Facebook natumia Zuyu Boy, Instagram Zuyu Official, YouTube channel, sababu YouTube channel sina, natumia ya uongozi ni Ntanta Empire. Waendelee kutufuatilia, waendelee kusubscribe ili wapate update zaidi.
Mawe.
Mawe.
Lakini pia kwenye ile management yenu mpo wasanii wangapi?
Nimetambulishwa mimi, sasa sijajua behind the scene kuna nini.
Ila bado upo wewe tu.
Yeah, bado nipo mimi kwanza.
Tutegemee mawe kutoka kwako.
Yeah.
Nice. Asante sana Zuyu Boy.
Yeah.
Lakini ile jina ni la South Africa sijui.
Yeah, sio watu wa South huko kwetu sisi Ungonini.
Okay.
Kwa hiyo Ungonini kule ukifuatilia chimbuko lao ni wa South.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Msanii wa Bongo Flava anaitwa Zuyu Boy, anafanya poa sana, kwa hiyo tuendelee kumfuatilia. Yuko chini ya Ntanta Empire, naamini yajayo yanafurahisha. Eh bana, hii ni BM Online TV, niko napiga story na mwanangu Zuyu Boy, msanii wa Bongo Flava. Nataka nikupe habari moja, nikuhabarishe mkazi wa Mwanza, dada na kaka. Unataka kushine, unataka kupendeza kama John Fest. Tukutane Kilaba Clothes Store. Tuko Kilimahewa, barabara ya vumbi hapa, duka fulani jipya ambalo linapamba kalikali yani. Ukifika ndani hapa kuna mdada mmoja yuko poa sana anauza mkarimu na vitu kama hivyo. Kwa tufike hapa, tupendeze, tushine, alafu bei zetu ni poa, tumelipia na VAT kabisa. We out.